Ofisi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na ya naibu wake wakati huo William Ruto zilitumia jumla ya shilingi milioni 579 katika usafiri wa ndani. Kulingana na ripoti ya mhasibu mkuu wa fedha nchini, safari hizi za ndani zilifikia kilele wakati kampeni kunradhi zilipopamba moto. Ripoti hiyo inadokeza zaidi matumizi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ikisema kwamba alitumia takriban shilingi milioni 4 kila siku kwa muda wa mwaka mzima kwa shughuli za kisiasa hasa za Azimio katika ikulu mbalimbali. Sydney Chazima na taarifa hiyo.
Takriban shilingi milioni 579 zilitumika kwa miezi mitatu kufikia Juni. Afisi ya rais aliyeondoka Uhuru Kenyatta na yake naibu wake William Ruto zinasemekana kutumia fedha hizi kwa shughuli za kampeni nchini. Ripoti hiyo ya mhasibu mkuu wa fedha nchini inaashiria zaidi kuwa Uhuru Kenyatta alitumia takriban shilingi milioni 4 kila siku kwa shughuli za kisiasa za Azimio miezi 12 iliyopita. Ikijumlishwa kwa mwaka, hesabu hii inagonga shilingi bilioni 1.46. Kulingana na ripoti hiyo, data inaonyesha kuwa serikali kuu ilimwaya takriban shilingi bilioni 20.17 kwa safari za nje na ndani ya nchi mwezi wa Januari hadi Juni. Mwaka uliopita ni shilingi bilioni 14.21 zilizotumika, hii ikiashiria kuwa mwaka huu kumekuwa na ongezeko la asilimia 41.9. Pia wizara ya masuala ya nje iliyopewa jukumu la kuimarisha uhusiano baina ya Kenya na nchi zingine ilitumia takriban shilingi bilioni 2.44, hii ikiwa ongezeko la asilimia 73.2 kutoka kwa bilioni 1.402 mwaka uliotanguliwa. Tangu mwaka wa 2018 wizara ya fedha imekuwa ikijizatiti kubana matumizi ya fedha kwa shughuli zisizo muhimu ili kuiwezesha serikali kuwekeza pesa ili kumudu miradi kadhaa bila kutegemea madeni kwa wingi. Ni juzi tu seneta wa Nandi Samson Cherargei alidai kuwa Rais William Ruto alipata shilingi milioni 93.7 pekee katika hazina ya wizara ya fedha. Sydney Chazima, NTV.